Konde, kama unavyofahamu, mimi nimebaki muda mchache sana wa kutoa kikoa, na kuna rafiki mwingine yoyote yule ambaye namtegemea kwa sasa ni wewe. Wewe umekuwa ni rafiki bora upande wangu, ila kuna jambo moja tu natakiwa nisaidie.
Jambo gani hilo rafiki yangu?
Vizuri sana Konde, siwezi kumuua Mponda akiwa katika nguvu zake zile. Hivyo basi unatakiwa upatikane mchanga wa makaburini, na mchanga huu upatikane wa makaburi 7: kaburi la mtoto mdogo, binti, kijana wa makamo, la mama mtu mzima, la baba mtu mzima, la bibi na la babu. Na mchanga huo ili niweze kuzifunga zile nguvu zake Mponda. Nikizifunga zile nguvu, inakuwa rahisi kwangu mimi kuua nguvu za Mponda, na mimi nikipeleka kitu changu kinakaa vizuri zaidi. Hivyo basi nahitaji uende makaburini ukanichukulia huo mchanga ili niweze kutimiza lengo langu.
Sawa mjukuu, rafiki yangu, usijali, nitafanya hivyo.
Labda tu nikuahidi kitu kimoja Konde, nikiweza kufanikisha hili nitawafurahisha wakuu iwezavyo, nitawafurahisha wakuu niwezavyo, ili mradi wewe urudi katika nafasi zako za kazi. Kama unavyojua mjukuu, sina jambo dogo eh? Nina imani wakuu watakurudisha tu, na mimi nitaomba ipasavyo na nitaomba wakuu hawa kina mzee Sisili wananisikiliza sana mimi, kama unavyojua mjukuu bwana eh? Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, fanya swala hili uwezavyo wewe, fanya kwa akili zako zote timamu, fanya kwa moyo mmoja, onyesha juhudi za kunisaidia ipasavyo.
Nitashukuru sana mjukuu kunisaidia hivyo, kama utafanikiwa kunirudisha katika kitengo changu cha mishenyento, maana nimemisi sana rafiki yangu.
Umenifurahisha sana Konde. Ili swala halihitaji kuchelewa. Huo mchanga nahitaji leo, uniletee nifanyie kazi yangu.
Hey, Mkamba za siku kaka. Kaka angu, huu mguu unaouona nilikuwa nakuja huko nyumbani kwako, maana kaka angu ni wazi sasa hivi unaonekana ni mtu ambaye umetoboa.
Nimetoboa pua, nimetoboa sikio.
Acha maneno ya kejeli na dharau, maana naona umetoboa kiasi kwamba unatupunguza ndugu zako kiaina. Maana mambo kama hayo ufanye wale wasanii na watu wenye pesa zao, maana wale ndio hawakumbukage ndugu zao. Sasa wewe mwenzetu, kipi kinachokufanya uwe hivyo? Maana naona unatupunguza kiaina aina ndugu zako baada ya kutoboa. Maana siku zote pesa haipendi kelele, na we ndo hivyo ilivyo kwamba upo yani upendi kelele. Maana nikikuangalia tu hivi unaonekana ni mtu wa pesa, sura yako ya pesa. Sasa hivi dada yako sina chochote, maana hata umasponsa wenyewe wanahitaji mimi ndo niwape hela, ili hali mimi nataka pesa, yaani wawe tena vibenteni kwangu. Mimi sina mishe yoyote dada yako, nipo tu nazulula. Yaani kwa hivyo muonekano wako unavyoonekana, yaani kwamba kama ni mtu yule mwenye vikao na watu wazito. GSM kushoto, Mo kulia.
Umemsahau Abudi Azizi na Shabibi wako mbele.
Acha maneno ya kejeli kaka. Yaani na ushukuru tu kwamba ni kaka yangu. Light kama ungekuwa sio kaka yangu, yaani ningekuwa nishapita na wewe muda mrefu. Kwa hiyo muonekano wako uliokuwa nao, yaani ni wa kipesa pesa. Sema tu kwa vile ndo kaka yangu.
Nikwambie kitu. Yule Mkamba ambaye aliondoka kwenye himaya yako na Mkamba wa sasa hivi hawana utofauti. Ni yule yule. Hakuna kilichobadilika.
Yeah.
Kwa siku hizi na jeuri ile. Hela zenye sijui za oya anazolinga nazo, na tutajua hapo hapo kama mkopo atavyokuja kumsomba.
Halo. Tayari ushafanikisha? Okay, vizuri. Basi jioni tukutane, twende kwa yule mtaalamu. Mradi tuondokane na hii hali ya kimaskini. Nadhani umenielewa. Tukutane pale pale kwa juu pale, kwa siku zote pale kwa juu pale. Yeah. Usiniangushe ndugu yangu, mwenyewe unaelewa hili swala. Vizuri vizuri vizuri. Basi haina shida ndugu yangu.
Mwita mwana we mwita we, mwita mwana we mwita we, mwita mwana wa mwita we, mwita mwana kumwita we, oh. Mwita mwana wa mwita we, mwita mwana kumwita we, oh. Mwita mwana kumwita, mwita mwana kumwita we, oh. Mwita mwana kumwita, mwita mwana kumwita, mwita mwana kumwita, mwita mwana kumwita, mwita mwana kumwita we. Miungu wangu wa kiza ni wakuu mnayemiliki sehemu zote pande nne za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Nimekuja kutekeleza kikoa cha Mponda ili muweze kuniongezea siku zangu za kuishi. Na nyinyi wakuu mnatawala usiku na mchana, ambao mnaweza kufanya lolote lile mtakavyo. Basi mimi nimekuja na muweze kunipa mwanamke wa kuweza kumuoa na kumweka mimba ili niweze kutoa kikoa. Nyinyi ndo miungu yangu, nyinyi miungu yangu yenye nguvu, yenye power, hakuna mwingine. Mwita mwana kumwita, mwita hamwi hamwi hamwi, mwita mwita mwana kumwita, mwita hamwi hamwi, mwita. Tujiburudishe kidogo zaidi we. Mwita mwana we, mwita we, mwita mwana we, mwita we, oh. Mwita mwana wa mwita oh, mwita mwana wa mwita, mwita mwana wa mwita we, mwita mwana wa mwita we, mwita mwana wa mwita we, mwita mwana wa mwita, mwita mwana wa mwita, mwita mwana wa mwita we, mwita mwana wa mwita, mwita mwana wa mwita, oh. Mwita mwana wa mwita, mwita mwana wa mwita. Ah. Basi leo jamani wakuu, miungu yangu ya kiza, miungu yangu ya kiza, miungu yangu ya kiza, mbona sielewi? Jamani, mbona kuna kiza namna hii? Kuna nini tena jamani? Na hapana, hapana wakuu, haiwezekani, hii haiwezekani. Ah!
Bigi Mama,
Nakusikia.
unajua mimi nilifanya kama ulivyonielekeza. Nilifanya kihodari zaidi. Sasa inanishangaza kitu. Mponda katika rada za kichawi haonekani. Kuna kuja kiza tu. Vitu vyeusi vyeusi tu. Yaani vitu vinanichanganya tu. Mpaka nashindwa kutafakari yale niliyoyaona. Je, ni kweli au kuna mauzauza mengine? Maana sielewi tu. Kwenye rada haonekani.
Mbona inavyoonekana kama kuna mtu ambaye anampa nguvu za ziada huyu mtu. Eh?
Sasa kuna kitu kinaanza kuniingia katika akili yangu. Hapo ulivyozungumzia kwamba kuna mtu anampa nguvu ya ziada, hapo atakuwa sio mwingine ni Tunu.
Ndio.
Ni Tunu huyo shemeji yangu.
Tunu yupi? Tunu ambaye Mponda anataka kumtoa KIKOA? I see. Hey!
Na Tunu ndo mwenye uwezo wa kufanya hayo mambo. Haya malupelupe haya, ujanja ujanja huu. Ni yeye.
Sasa ndugu yangu, kuna kitu naona mbele yako. Kabisa nakwambia.
Kitu gani?
Ulipewa miezi mingapi wewe?
Miwili.
Ambao umtoe nani?
Mbona?
Mpaka sasa hivi unafanya nini?
Bigi Mama, kama nilivyokuambia, mimi napambana sana. Napambana sana. Hili naona kuna kiza tu. Yaani mambo mtingilibanya, sielewi hapa.
Sasa unaliwa.
Kuliwa.
Nimekwambia hivi unaliwa.
Yaani swala kunila mimi, nyinyi mimi kunila hamnili.
Shauri yako.
Na kama nitakuja kunila, basi nitanila kwa mbinde. Na nikijiona kabisa sitoboi, nimeshindwa. Mwili mzima najipakaza vinyesi, mavi kibao. Afu munile na mavi sasa.
Unajipaka mavi? Tunageuka mbwa tunakula na mavi yake hivyo hivyo. Mimi nakwambia.
Nyinyi hivi mimi mnavyopambana mimi kwa ajili ya chama, eti leo hii mnaniambia nataka mniandame mimi munile.
Yote hayo unataka wewe lakini
Jamani.
huruma wako utakuponza. Sasa unaliwa huku unajiona. Jipake kinyesi, jipake mpaka matope, lakini unaliwa. Ndio nakwambia sasa.
Wewe mimi sikubali kuliwa kijinga wewe.
Fanya hivyo sasa, acha masiala kwenye kazi.
Mimi sifanyi masiara hapa. Mimi hapa nimeliweka rehani maisha yangu wewe.
Na ushangazi yako umesikia amekuja kaja yeye kama yeye kaja kichwa kichwa ongo. Akusaidia nini shangazi yako toka amekuja? Yaani fikiri uchawi wake huko kuja hapa Dar es Salaam nafikiri inaenda sawa sawa. Yamemshinda kama kimacho mekundu kama tipitipi. Anakupoza mwenzio yule. Na chake uchawi wake wa chooni.
Habari yako?
Safi, kwema?
Ya, ni kwema. Samani.
Bila samani.
Huyu Bigi Mama nimemkuta?
Hapana, katoka.
Naweza kujua ameelekea wapi?
Bro. Katoka.
Okay. Sawa.
Bro, samani. Naweza nikakuuliza kitu? So mara ya kwanza kukuona nyumbani ija kuongea na bi mkubwa. Alafu leo umekuja tena unamuulizia bi mkubwa. Wewe unaishi gani na bi mkubwa?
Okay. Mimi na mama yako yule ni mfanyakazi mwenzangu.
Fanya kazi?
Yeah.
Ah, kia Mungu. Sio kama nimekudharau bro. Hiyo umenichekesha. Unaambia bi mkubwa wangu ni mfanyakazi mwenzako. Mama yangu hakuwahi kufanya kazi sehemu yoyote. Oh, nimekushangaa kuniambia kwamba ni mfanyakazi mwenzako.
Labda nikukumbushe kitu kimoja tu ambacho sichokijua. Ila kwa kuwa mama yako hajahitaji kukuambia wewe chochote, hata mimi siwezi nikakwambia. Ila ishi na hili, tambua mama yako ni mfanyakazi mwenzangu, ni mfanyakazi hodari sana mama yako. Okay?
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, na unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.